Kila siku inachangia kwenye mafanikio makubwa ambayo ulionayo. Unachotakiwa kujua ni kwamba siri ya mafanikio yako ya mwaka imefichwa kwenye namna unavyotumia miezi yako, na siri ya mafanikio ya miezi imefichwa kwenye wiki, na siri ya mafanikio katika wiki imefichwa kwenye siku, na siri ya mafanikio katika siku imefichwa kwenye kila namna unavyotumia dakika na saa ambayo imefichwa katika hiyo siku. Leo ningependa nikufundishe kanuni tatu muhimu ambazo zitakusaidia kupata matokeo makubwa kila siku yako. Na kanuni hizi wamezitumia watu wengi sana ambao wameweza kufanikiwa kwenye maisha yao. Na wewe leo ukianza kuzitumia, basi zitaanza kukupa matokeo haraka kuliko ambavyo umeweza kufikiria. Kanuni ya kwanza tunasema usianze siku yako bila kuwa na orodha ya vitu ambavyo unataka kuvifanya. Watu wengi sana wameidharau kanuni hii na imeshindwa kuwasaidia. Unapopanga orodha ni kwamba unaanza kuambia ubongo wako mambo gani ni muhimu sana. Na tunasema unapopanga hiyo orodha usipange tu kichwani kwako, jaribu kuandika. Kila wakati unapoandika unaambia ubongo wako hichi kitu ni serious, hiki kitu ni cha muhimu kuanza kukifanya na kukifuatilia. Na ushauri ambao ningependa kukupa, orodha hii iandae siku moja kabla. Tunashauri uiandae usiku kabla siku ya pili haijaanza. Umuhimu wake ni nini? Umuhimu ni kwa sababu katika ubongo wako kuna maeneo mawili. Kuna ubongo ambao una mamlaka nao tunaita conscious mind, na kuna ubongo ambao hauna mamlaka nao tunaita subconscious mind. Unapokuwa umelala, conscious mind, ule ubongo ambao una mamlaka nao, na wenyewe pia unakuwa umelala hufanyi kazi. Lakini subconscious mind, ubongo ambao hauna mamlaka nao, unaendelea kufanya kazi. Ndio maana hata kama umelala, mapigo yako ya moyo yataendelea kufanya kazi, damu itaendelea kuzunguka, kwa sababu kuna ubongo ambao unaendelea kuamrisha vitu viendelee kutokea hata kama wewe umelala. Kwa hiyo kuanzia leo usikubali kuanza siku yako kabla hujapanga orodha ya vitu ambavyo unataka kuvifanya kwa siku hii. Peke yake tu inaweza kukuongezea matokeo makubwa sana kwenye maisha yako kuliko ambayo unayo sasa hivi. Kanuni ya pili ni kanuni iliyotokana na mwanauchumi anaitwa Vilfredo Pareto, tunaita 80-20 rule. Kanuni hii inasema kila siku 80% ya matokeo ambayo unayapata katika maisha yako inategemea 20% ya mambo ambayo unayafanya. Kirahisi kabisa ningeweza kusema unapokuwa na mambo 10 unayotaka kuyafanya kwa siku, kuna mambo mawili kama utayagundua yatachangia 80% ya matokeo yako, na yale mambo 8 yaliyobakia yatachangia 20% tu ya matokeo ambayo utayapata siku hiyo. Sasa watu wengi wanakosea wanapofanya mambo yao. Kwa hiyo watu wanaofeli kwenye maisha tunasema huwa wanatumia muda wao mwingi katika yale mambo 8 ambayo yanachangia 20% tu, na wanaacha yale mambo mawili ambayo yanachangia 80%. Lakini watu wanaofanikiwa na wanaofika mbali na kupata matokeo makubwa kwenye maisha yao, kila wanapoanza siku wanajiuliza, je, 20% ya mambo yangu ambayo yatachangia 80% ya matokeo yangu ni mambo gani? Kwa hiyo ukishakuwa na ile orodha ambayo umeitengeneza, unapoamka asubuhi unaweza ukajiuliza sasa, katika mambo yote ambayo ninayo leo ya kuyafanya, je, ni mambo gani mawili makubwa ambayo natakiwa nianze nayo? Na hii ni njia rahisi sana ya kujiuliza swali hili, ni kwamba unaweza ukajiuliza kwa mfano, labda una orodha ya vitu 15 vya kufanya kwa siku au una vitu 20 vya kufanya, inategemea una vitu vingapi. Jiulize swali hili. Je, kama ungepewa fursa ya kufanya jambo moja tu katika orodha ya vitu ulivyopewa, je, au ulivyoviandika, je, ungefanya kitu gani? Maana kile utakachoamua kukifanya ndicho kitu cha muhimu zaidi kuliko vitu vingine vyote. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza swali hilo kwa vile vilivyobakia mpaka utakapokuwa unaweza kujua kitu gani ni cha muhimu na kitu gani sio cha muhimu. Usianze siku yako kwa vitu visivyo vya muhimu. Anza siku yako kwa kuangalia vitu ambavyo vinachangia mambo makubwa katika maisha yako. Kanuni ya tatu na ya mwisho ambayo imekuwa ikitumiwa na watu wengi waliofanikiwa sana kwenye maisha yao kuwapatia matukio makubwa, tunaita kanuni iliyotokana na mwandishi nguli sana wa mambo ya kujiendeleza, self development, anaitwa Brian Tracy, ambaye alisema eat that frog, au mle chura. Ndio, mle chura. Yeye alisema kama leo umepewa sahani yenye vyakula mbalimbali ambavyo unavipenda, tuseme umepewa sahani ina sausage kule ndani, ina kuku kule ndani, ina nyama kule ndani na vitu mbalimbali ambavyo unavipenda. Lakini pia katika sahani hiyo kukawa kuna chura wawili wakubwa. Mmoja ni mbaya lakini mwingine ni mbaya zaidi. Alafu tukakwambia ikifika jioni lazima umemaliza vyakula vyote hivi. Je, wewe ungechagua chakula kipi cha kwanza nacho? Ungeanza na kuku kwanza alafu umalizie na chura, au ungeanza na chura umalizie na kuku? Watu wengi wanasema ni bora nianze na kile ninachokipenda kwanza. Lakini Brian Tracy anasema ili ufanikiwe kupata matokeo makubwa, eat that frog first. Manake chagua kula yule chura mbaya zaidi ambaye unajua ukishamla basi vile vingine utaendelea kuvipenda. Kwa watu wengi kwenye maisha wanapoamka asubuhi wanakwepa kufanya vitu vya muhimu ambavyo ni vigumu na wanakimbilia vitu ambavyo sio vya muhimu ambavyo ni virahisi. Wewe kama unataka kufanikiwa lazima uende tofauti.
Kwenye mafanikio tunasema kuna kitu kinaitwa path of low resistance, au njia ambayo haina vipingamizi. Na watu wote wanaofeli kwenye maisha wanapenda kufanya vitu ambavyo havina vipingamizi kwenye maisha yao. Leo nataka nikupe zoezi katika vitu ambavyo unataka kuvifanya leo, katika mambo ambayo unataka kuyafanya leo. Je, chura yako ni yupi ambayo unatakiwa uanze kumla kwanza kabla hujaanza kufanya vitu vingine? Ukishamgundua, niandikie hapo chini kwenye comment na mimi nitaendelea kufuatilia na kukufundisha zaidi. Naamini kanuni hizi tatu zitakuletea matukio makubwa. Kumbuka, mafanikio katika siku yako ndio inayochangia mafanikio katika mwaka wako. See you at the top.